Kitu ninachomuomba mheshimiwa wetu John Pombe Magufuli, sipitali zetu ziko mbali. Mimi kama mtu mzima ninayepeleka wanaosikia uchungu, kufika njiani mtu huyu anajifungua au naweza nikapotezana naye akapoteza maisha yake pale njiani kwa sababu niko peke yangu pale nilipo. Sipitali zetu ziko mbali. Ukichukulia tena shule, mwanafunzi kumtoa hapa kitongoji cha Msige kwenda mpaka kijiji cha Kwezitu kule, kama sina shilingi 1000 ya kumpa yule mtoto ya kula, ni kusema siku hiyo namwambia usiende mpaka nipate shilingi 10,000, shilingi 1000. Hiyo shilingi 1000 nitaipata wapi mazao yanaozea shambani?
Kero yangu kubwa mimi ni kuhusu mazao tunayolima, hasusa ndizi, mihogo, mahindi. Ndizi tukikata kusafirisha kwenda kutafuta vyakula za watoto, tunakaa wiki nzima njiani. Sasa tunaomba Mheshimiwa Magufuli utusaidie, utuone kwa jicho la tatu. Tunateseka na tunapata tabu sana. Tunaomba utuangalie kuhusu barabara. Hebu tuangalie sana tena sana. Tunakuomba sana mheshimiwa wetu, kero hiyo uiangalie, maana hata tukifika kwenye upande wa kuzaa tunateseka zaidi ya kwenda kliniki, mpaka tuifika kliniki, yaani mimba saa nyingine unaumwa na uchungu, unaweza uishie njiani unajifungua, saa nyingine mtoto ni riziki, saa nyingine mtoto sio riziki. Sasa tunaomba Magufuli tuangalie sana kuhusu barabara, watoto wanateseka sana.
Hapa tuna kero barabara, sisi wakulima, lakini barabara yenyewe ni mbovu. Na pia kwa sababu pia watoto tunaenda kliniki, kliniki chenyewe pia tunapata shida. Vingine pia ni shule, watoto hawasomi mpaka chekechea kwa sababu ya njia ni mbovu. Na maji pia tunapata shida, hamna maji kwa Mbwaja, tunapata shida, hamna maji. Kwa hiyo wanaomba labda kama kuwezekana watu wapate visima vya maji na shule na si wanawake tunaenda kliniki, ina maana tunapata shida kwa sababu kliniki hapa hamna, tunaenda mpaka Kambai, kwa hiyo ni mbali.
Kero yangu ni kwa ajili ya shule. Watoto wanateseka kwa ajili ya shule. Inawezekana umemwandaa mtoto amependeza vizuri, lakini anafika njiani anachelewa, anarudi shule, au anaondoka anaenda shule, lakini akifika kule amechelewa, maana sehemu ya shule ni mbali mno. Mheshimiwa Magufuli, tunaomba utusikie kero zetu. Jingine ni kwa ajili ya biashara. Tunateseka kwa ajili ya biashara. Inawezekana umefanya biashara yako ili uende ile sehemu ya kuuzia, lakini kwa sababu ya njia unapanda kwenye pikipiki, lakini pikipiki njiani mnaanguka, biashara inamwagika. Sasa mheshimiwa, changamoto ya biashara ndio hiyo, tunaomba msaada wako. Barabara kwenye mabonde, mashimo yamezidi, mabonde ni makubwa. Mheshimiwa, tunaomba hilo uliangalie.